Ukweli wa mambo, na kwa sababu umeshaniambia ukweli, mimi nikuage shemeji.
Haya shemeji.
Asante.
Nashukuru, karibu.
Asante sana.
Haya.
Habari yako?
Nzuri.
Umependeza. Safari ya wapi? Unaenda shughulini? Dodo, we na shughuli toka lini? Dodo ninamjua mimi ni Dodo mke wa mtu, habari za shughuli yeye hana kabisa. Leo unaniambia unaenda shughulini? Mbona ni siku chache tu toka umekuja nyumbani kwenu afu unabadilika, leo unaanza kwenda shughulini?
Nani mkeo? Na wewe kama nani unikataze mimi nisiende shughulini? Wewe ni nani?
We Dodo, hebu acha umasiala. Wewe unijui mimi mmeo? Sikia nikwambie kitu. Huu mguu ni wa kwako wewe. Mimi nimekuijia leo turudi nyumbani mke wangu tukaendelee kuishi. Kidogo mambo yangu yamekuwa safi sasa hivi.
Mme wangu? Hivi wewe? Wewe si ndio umenipa talaka tatu? Hau nani? Alafu ukome tabia kunitangazia kokote eti mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu. Mimi sio mkeo.
Mimi nimekupa talaka tatu Dodo.
Wewe sikia, mimi sio mkeo na sitokuwa mkeo. Umenielewa? Hilo weka akilini, koma.
Mguu wangu mguu wako, twende nyumbani tukachukue mabegi turudi nyumbani. Usinichanganyie mafaili Dodo jiwe.
Alafu unanisimamisha simamisha tu hapa, una pointi ya msingi. Mi mkeo wewe?
Dodo, mimi nimekuijia mke wangu. Mimi nachojua Dodo bado mke wangu. Sijatoa talaka ya aina yoyote ile. Sasa hizo habari ambazo unaniambia sijui tumeachana, we kama una sababu zako we niambie tu. Na kama kuna tatizo basi twende nyumbani tutaliongea.
Na nipotezea tu muda. Hem, nipishe mimi.